Baadhi ya wananchi wenzetu wanasema bwana, kushukia stendi ya Magufuli ni mbali. Naomba niwaeleze. Leo hatutaki kunyang'anyana abiria na bodaboda. Hatutaki kunyang'anyana abiria na bajaji na mwendokasi na daladala. Basi likishusha hapa, tumesema mambo ni mawili tu. Basi likishuka abiria atashuka, atapanda kwenye basi, au wale matajiri wa yale mabasi walete kosta ndogo zibebe abiria kwenda kwenye zile stendi zao walizojenga. Kwa hiyo kutoka hapa unaweza ukaondoka na costa shuttle ikakuchukua hapa kwenda kule stendi, na sio kuondoka hapa kwenda kule moja kwa moja. Ila nilicho kusema, sitaki kuona basi kwenye uso wa Shekilango, na mtu yoyote atakayekaidi kuanzia hivi ninavyozungumza tena, nataka niwathibitishie, nitampeleka mahakamani. Naomba tena nitoe onyo kwa madereva. Dereva ndiye anaendesha gari, hata mimi ni dereva pia. Wewe toka huko, ingiza gari lako hapo, mwambie dereva, mwambie tajiri, huko mjini siingii, njoo bebe gari uingize mwenyewe. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna dereva ambaye hanisikilizi mimi mkuu wa mkoa, anamsikiliza tajiri yake, familia yake itamsahau, kwa sababu nitampeleka mahakamani na atafungwa tena akiwa ni mtu wa kawaida, wakati tajiri yuko nje. Sipendi kufikia huko. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wana stendi ya Magufuli, tuilee stendi hii, na kule mbele kule nimeona kuna maduka yale yalikuwa ni makosa. Yale maduka kule yalikuwa ni makosa. Kule zinapaswa ziwe ni ofisi za kukatia tiketi. Sasa natoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya na meya, kwa kuwa wako hapa, waje waangalie kama kuna mahali tunaweza tukajenga jengo jingine zuri, tukaweka maduka, tukahamisha maduka, alafu yale maeneo yote yakabaki na maeneo ya kukatia tiketi. Tunataka eneo lote hili liwe hivyo.